Huduma za jamii zinalalamikiwa. Huduma ya afya ninaambiwa unalipia shilingi 8,000. Ni kweli si kweli? Ukiwa una bima ya afya lipia shilingi 8,000. Chama cha Mapinduzi wanasema wao wana sera kwamba wajawazito, watoto chini ya miaka 5 na wazee zaidi ya miaka 60 wanatibiwa bure. Sasa mniambie watu wa Kongwa hapa, ni kweli si kweli? Sio kweli. Ndiyo nilivyopokea taarifa kwamba hapa hakuna cha mjamzito, hakuna cha mzee, hakuna cha mtoto chini ya miaka 5. Uwe na bima afya, una bima afya, shilingi 8,000. Ndio Chama cha Mapinduzi. Tumewakabidhi nchi, badala ya kuwatumikia wananchi, badala ya kuhakikisha huduma za msingi zinapatikana kwa wananchi wote, wenyewe wameona afya iwe ni bidhaa, bidhaa ambayo mwenye nacho ananunua, anapata, asiyekuwa nacho yeye atajijua. Afya sio shati ambalo linaenda kupimishwa kwamba wewe unashona zuri kwa vile una pesa na yule ambaye hana aangamii. Afya ni swala la msingi, ni haki ya msingi. Kazi ya serikali iliyokuwa madarakani ni kuhakikisha inahudumia watu wake, wanapata huduma za msingi za afya kwa wakati, kwa salama na kwa gharama nafuu. Chama cha Mapinduzi kimeona kifanye biashara ya afya, kimeleta bima ya afya kwa wote, bima ya afya ya jamii iliyoboreshwa ambayo hata ukilipia changamoto ziko pale pale. Hakuna wahudumu, hakuna vitendea kazi, hakuna dawa. Sasa sijaelewa hii bima ya afya ni ya kazi gani? Inalipia nini? Hapa tunapoongea kuna Watanzania tuliowasomesha kwa fedha zetu, kwa jasho letu, kwa fedha tunazopata kwenye kilimo, kwa kodi zetu, wanatembea na bahasha, madaktari, wahudumu wa afya, wauguzi ambao hawana ajira. Lakini hapa tulipo Kongwa hakuna wahudumu wa afya. Chama cha Mapinduzi kinasema kina sera ya zahanati kila kijiji, sera ya kituo cha afya kila kata. Zahanati kila kijiji hapa naambiwa mna vijiji 87. Ni vijiji 57 tu vyenye zahanati, 30 bado vinasubiri. Sasa tumeipa CCM ipo madarakani miaka 63. Tuna upungufu wa zahanati 30. Tuna upungufu wa wahudumu wa afya karibia 1400 hawajatimia. Tuwape miaka mingapi tena ili tuwe na zahanati na vituo vya afya vya kutosha? Tuwape miaka mingapi tena ili wahakikishe kwamba wahudumu wa afya wa msingi wako kwenye vituo vya afya na zahanati, wapo kuwahudumia wananchi? Kwa maana hiyo na kwa maneno haya unaonesha kwamba CCM wamechoka kazi. Sasa sisi tusiendelee kumpa kazi mtu aliyechoka kazi ya kuwatumikia wananchi. Tumpe huu mzigo mtu mwingine ambaye yuko tayari kutumikia wananchi na kutatua changamoto zao, ambaye yeye anahakikisha kwamba wananchi wa Kongwa hawafanyiwi biashara ya kununua afya zao. Tunasikia kila siku marehemu yupo mochwari, ndugu wanafanya kikao cha dharura, deni. ACT Wazalendo inataka kubadilisha historia ya namna huduma za afya zinazotolewa kwa wananchi wake. ACT Wazalendo imeiambia Chama cha Mapinduzi, mfumo ulioileta sasa ya bima ya afya kwa wote haitatatua changamoto za wananchi, haitaleta tija, haitahakikisha wananchi wa tabaka la chini ambao ndio wengi wetu wanapata huduma stahiki za afya kwa wakati bora.
ACT Wazalendo imependekeza nchi hii iwe na mfumo wa hifadhi ya jamii kwa wote. Jamii zetu za Kiafrika tuna tabia ya kusaidiana kwenye shida, kwenye maafa. Tukiwa na maafa, kila mtu analeta kile ambacho ana uwezo nacho. Kwa kadri alichokuwa nacho, tunachangia pamoja, tunamsaidia yule mwenzetu mmoja aliyefikwa na maafa. Mfumo huu ndio tunataka ubadilishe sasa, twende kwenye hifadhi ya jamii. Badala ya kuleta chakula na nguvu, tulete fedha kadiri ya fedha tulizokuwa nazo. Sisi ACT Wazalendo tumewagawanya Watanzania kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza ni la Watanzania ambao wameajiriwa kwenye ajira za kudumu serikalini na mashirika binafsi. Hao wao wamekuwa wanachangia kwenye hifadhi ya jamii nyakati zote. Kundi la pili ni Watanzania ambao wako kwenye ajira binafsi, mamalishe, bodaboda, wakulima, wale ambao ndio wengi wetu. Tunataka sisi kwenye kundi hili tuweke fedha kidogo kidogo kwenye hifadhi ya jamii, kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Tuweke shilingi 20,000. 20,000 hii utaiweka kila mwezi kama akiba yako ya uzeeni. Lakini kundi la tatu ni wale Watanzania ambao hawajiwezi kabisa, wazee wasiojiweza, maskini wale ambao hawajiwezi, watu wenye ulemavu wasiokuwa na uwezo wa kujilipia chochote. Kundi hili serikali itawalipia shilingi 30,000 kwenye hifadhi ya jamii. Kwa hiyo fedha zetu zote tutaweka kwenye ule mfuko wa hifadhi ya jamii kutokana na uwezo wako, kama ni mtumishi wa serikali, kama ni bodaboda, kama ni mamalishe, kama ni dada wa saluni, tunaweka kwenye kapu kubwa la hifadhi ya jamii. Na tukishaweka kwenye hilo kapu la hifadhi ya jamii, tunachukua 20% ya fedha hizo tunapeleka kwenye mfuko wa bima ya afya ya taifa. Maana yake ni kwamba kila Mtanzania atakuwa na bima ya afya. Kwa vile sote tumechangia, tutamhudumia Mtanzania kutokana na shida yake ya afya bila kuangalia tabaka analotoka. Tutaacha hii habari ya kulipa fedha ambazo zinashindwa kutuhudumia. Tutakuwa na fedha nyingi zaidi kwenye mfuko wa bima afya, ambazo fedha hizi zitawezesha mifumo yetu ya afya kufanya kazi kwa watu wote bila ubaguzi. Utafanya kazi na kuwawezesha watu maskini, watu wa tabaka za chini kupata huduma bora ya afya. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeona wazo hili haliwafai. Imeendelea kung'ang'ania wazo ambalo linawaumiza, linawagawanya Watanzania, linateza utu na heshima ya Mtanzania pale yanapotokea maradhi. Sisi watu wa Kongwa, kwa vile tunataka mabadiliko, tuipe nafasi chama cha ACT Wazalendo ilete mfumo wa hifadhi ya jamii kwa wote ambao itatuondoa kwenye lindi la kuwa wateja wa huduma za afya bila kupata huduma bora. Lakini pia tunaikumbusha serikali ya Chama cha Mapinduzi, ni wajibu wao kuhakikisha kuna watumishi wa kutosha kwenye mifumo yetu ya afya. Itenge fedha za kutosha ili iweze kuajiri wahudumu wa kutosha wa kuwatumikia na kuwahudumia wananchi.